Ikiwa ni siku moja tu baada ya kupata taarifa ya kifo cha aliyekuwa mgunduzi wa madini Mzee Jumanne Ngoma, tumeweza kufika katika Masjid Maamuri hapa Upanga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia taratibu za mazishi, ambapo shughuli nzima ya kuswalia mwili wake umeweza kufanyika leo hii katika msikiti huu wa Maamuri mara tu baada ya swala ya Ijumaa. Na hapa tumeweza kuzungumza na mwanaye Hassan Ngoma ambaye ameweza kutuarifu kuhusu taarifa ama kuhusu ratiba ya mazishi ya marehemu baba yake.
Baada ya kufanya dua, tumefanya swala ya marehemu, lakini pia tumepata dua. Baada ya dua, kinachoendelea sasa hivi ni kwamba utaratibu uliopo, mwili utapumzika kidogo hapa kwenye sehemu ya kuhifadhia Masjid Maamur, wakati taratibu nyingine za kukamilisha za safari zinakamilika wizarani, serikalini na viongozi mbalimbali ambao wanatupa utaratibu mbalimbali. Lakini kwa sasa mwili utakaa hapo. Tunafikiria kuanza safari mida ya saa 10 hivi kuelekea kijiji cha Makanya, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mazishi yatafanyika siku ya kesho. Tunafikiri majira ya kuanzia kama saa 7:30 saa 8 hivi baada ya swala dhuhuri. Kutakuwepo na salamu mbalimbali kwa sababu viongozi ambao tumethibitishiwa ushiriki wao ni kwamba atakuwepo waziri wa madini, atakuwepo katibu mkuu madini, atakuwepo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumeambiwa na viongozi wengine kutoka wizara mbalimbali, lakini kwa sasa hao ndio ambao tumehakikishiwa. Kwa hiyo kutatolewa salamu mbalimbali za serikali pamoja na hotuba kidogo kuhusu mzee ametokaje, utaratibu wake mpaka alipofika hapa. Kwa kimsingi ni shughuli ambayo tunatazamia itakamilika labda kufika muda saa 8:30 au saa 9 hivi siku ya kesho, siku ya Jumamosi, nyumbani kwake kijiji cha Makanya, wilaya ya Same.
Mbali ya kutuzungumzia kuhusu ratiba ya mazishi, pia Hassan Ngoma amezungumzia kitu ambacho hawezi kukisahau kutoka kwa marehemu baba yake.
Mzee alikuwa mtu ambaye ana kiu ya kuona vitu vinafanyika. Watu wengi wanafahamu mzee kama eneo la Tanzanite, lakini tukumbuke pia kwamba kijiji cha Makanya kinaongoza kwa uzalishaji wa gypsum inayoenda viwanda vya Tanga na wapi na wapi. Pia ni mzee anahusika kwenye eneo hilo na aliwahi kupewa tuzo kwa ajili ya hiyo gypsum. Lakini pili, pamoja na alipopata tuzo aliyopewa na Mheshimiwa Rais, lakini alikuwa anasema anataka kukutana na Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna sehemu nyingine anataka kumueleza kuhusu aina fulani ya Tanzanite ambayo iko eneo lingine, lakini aligoma kumwambia mtu yoyote. Alisema atazungumza akikutana na Mheshimiwa Rais tu na sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hilo ameondoka nalo, sisi hajawahi kutuambia. Kwa hiyo sijui kama alipata bahati ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais hata kwa simu au kwa njia nyingine, lakini hilo ndo ambalo mimi nalikumbuka kwake.
Kutoka katika msikiti huu wa Maamur jijini Dar es Salaam, mimi ni ripota yako Mika Ndaba.